Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia kwamba hakika shetani hataki ujue haya mambo tisa. Shetani hataki ujue haya mambo tisa, kwa sababu anajua ukiyajua haya mambo tisa, kuna mambo kwenye maisha yako hayatatokea. Kuna vitu kwenye maisha yako vitashindikana vya kimungu. Kwa hiyo atapambana kwa namna yoyote kukutengenezea wasiwasi, mashaka, lakini pia kukutenga na ukweli huu. Kitu cha kwanza ambacho shetani anataka usijue, anataka ujue kwamba siku zote utakatifu haiwezekani, kwamba hauwezi ukawa mtakatifu. Shetani anataka akutengenezee mazingira ya kuwa mwenye dhambi, anataka akutengenezee mazingira ya kumkufuru Mungu, anahitaji akutengenezee mazingira ya kuwa mwenye hofu na mashaka na kuamini kwamba hakuna namna yoyote unaweza umpendeze Mungu. Kwa hiyo ukiweza kushinda hali hiyo, hapo ndipo utaweza kumwona Bwana. Kitu cha pili, shetani hataki ujue madhara ya dhambi kwa ujumla, kwamba dhambi itakuletea madhara makubwa. Lakini kihalisia dhambi ni hatari sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia, mkono wangu si mfupi usikuokoe, na sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamemfarakanisha. Kwa kitu kinachoweza kutufanya Roho Mtakatifu, kinachotufanya Mungu asiwe upande wetu ni pale tunapokuwa wenye dhambi. Tunapokuwa wenye dhambi, ina maana kila wakati tutamfanya Mungu ajitenge na sisi. Lakini kitu cha tatu ambacho shetani hataki tujue ni shetani hataki tujue umuhimu wa kufanya amini wa kutofanya zinaa kabla ya ndoa. Shetani hataki tujue madhara ya kufanya zinaa kabla ya ndoa. Ndio maana vijana wengi kwa sasa wamepotea. Kufanya zinaa wamekiona ni kama kitu cha kawaida, wako tayari wamkufuru Mungu, waishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakuambia acha kutenda zinaa, maana ukifanya zinaa unafanya kosa juu ya mwili wako au dhambi juu ya mwili wako, kwani mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini pia kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, anatuweka wazi na kutuambia hakika yafaa tuache mambo yote ya tamaa za mwili na uzinzi. Lakini kitu cha nne ambacho shetani kamwe hataki tujue ni kitu ambacho kinasema hivi kwamba shetani hataki tujue madhara ya kusoma nyota na kusoma viganja vya mikono yetu. Watu wengi, vijana wengi, tunaangalia nyota, tunasoma nyota, o mara mimi nina bahati hii, sijui na nini. Hizo zote ni alama na ishara za kishetani ambazo zinakutenga na Mungu. Hizo zote ni elimu za kinajimu ambazo zinalenga kukutengenezea uwezekano hata wa kuibiwa nyota yako na kujiconnect na madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo kama una tabia ya kuona viganja vya mikono, kusoma viganja vyako na kusoma nyota, jua maisha yako yako njia panda, na hapo ndipo shetani atatumia fursa ya kuchinja, kukuibia na kukuharibu. Lakini kitu cha tano, hataki ujue madhara ya kwenda kwa waganga au kusifia uchawi. Inawezekana kuna mtu ambaye anaonesha mazingaombwe, amekuja na mnamsifia sana na mpo tayari kulipa kiingilio kwenda kumwangalia. Au yawezekana ni mtu mchawi, ni mganga, mnaenda kwenda kutafuta madawa labda ya kuzindika nyumba, kuzindika biashara, au kuchanjwa ili uvute wapenzi. Wengine wanachanja madawa ya kufanya vitu vya giza, wanaweka eti zindiko au dawa ya biashara. Jua unajitenga na Mungu na kuweka mikosi na laana kwako hadi kizazi chako cha nne.
Maisha ya Wakristo wengi na watu wengi duniani yako njia panda, yanateketea, yanaangamia, na tutaelekea pabaya zaidi, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunamchukiza Mungu na tunafanya vitendo visivyompendeza Mungu hata kidogo. Lakini kitu cha sita ambacho shetani hataki hata siku moja ujue, hataki ujue kama Mungu anakupenda na yuko tayari kukusaidia na alimtuma Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zako. Hicho kitu shetani hataki ajue. Anahisi kwamba na anataka kutengenezea mazingira kwamba unapokuwa umetenda dhambi basi mshahara wake lazima ufe, na hata ukiomba rehema hautosamehewa. Ni kweli mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kwa mtu yeyote anayetambua akawa tayari kuomba rehema na kujinyenyekeza mbele ya Mungu, hakika Mungu ni mwenye rehema, hususan kwa yule ambaye yuko tayari kuacha mabaya na kumgeukia. Kwa hiyo uwe unajua kwamba ni haki yako kuomba rehema bila kujali ni tatizo au ulifanya dhambi kiasi gani, Mungu atakusamehe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 15 16 anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya. Lakini pia mstari unaoendelea pale 17 18 anakuambia hata kama dhambi zako zinakuwa nyeupe, nyekundu kama damu au nyekundu kama bendera, atazifanya nyeupe kama sufu. Lakini pia mstari wa 19 anakuambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini kitu cha nane ambacho shetani hataki ujue, hataki ujue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, una sura halisi ya Mungu na ni mrithi kwenye ufalme wa mbinguni. Lazima tujue maandiko vizuri. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 28 anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu akamiliki akatawale. Lakini pia maandiko sehemu nyingine inakwambia kwamba sisi alitukomboa Yesu akawa tayari kujitoa kwa ajili yetu, na pia kupitia Yesu tumekuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaweza kurithi kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu anatupenda na anatuhitaji. Tunachotakiwa ni kuzidi kumpenda, hata kama tulikuwa tumekosea tumrudi yeye na tuwe tayari kuishi maisha ambayo ametupangia kuja kupata. Lakini tisa na mwisho, shetani hataki ajue na au ujue madhara ya miziki ya kidunia, madhara ya ushoga, madhara ya kusagana, madhara ya kuvuta bangi, sigara, madhara ya kufanya vitu vichafu kwenye maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapenda starehe kuliko neno la Mungu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapenda kusikiliza na kuangalia miziki ya kidunia, video za kidunia, pornography na vitu kama hivyo. Umekuwa ni mtu ambaye unajikita na mambo machafu ya duniani, yaani dunia umeshaiona kama sehemu salama, na mambo yote ya dunia unayapenda na unayafuatilia kuliko kawaida, kuliko hata maombi, kuliko hata sala, kuliko hata kusoma Biblia. Rafiki yangu, leo usipobadilika leo, rafiki yangu, hapa duniani hatutoishi milele. Usipochukua leo hatua ukabadili historia ya maisha yako, utakuja kujuta baadaye. Kumbuka, hapa duniani hatutoishi milele, tunapita, sote ni wasafiri. Lakini tujue kwamba shetani mwenyewe alitengenezwa na Mungu ila akaja akaasi. Kwa hiyo anapotupeleka na sisi kwenye uasi, rafiki yangu, sote tutaangamia naye. Kwa hiyo tuwe makini, tuchukue hatua leo, tubadilike leo, ili baadaye tusije kukalia na kusaga meno. Nataka utume maombi yako 12 humu na Mungu atakujibu kirahisi. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani na ndoto, lakini juu ya utajiri na mafanikio. Lakini pia usiache kututafuta, tuna vitabu zaidi ya 40 tutakutumia kwa njia ya WhatsApp. Vipo vitabu vya mahusiano, vipo vitabu vya imani na ndoto, lakini pia vipo vitabu vya utajiri na mafanikio na uongozi na utawala. Watu wamebadilika kupitia elimu yetu, kupitia ushauri wetu na kupitia vitabu vyetu. Na wewe leo unaweza kuwa mtu mkuu na kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.